Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea bwana. Hii ya leo inahusiana na ratiba ya Harmonize pamoja na gang nzima ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba kwa mwezi huu hapa wa 12 utakuwa ni mwezi ambao watakuwa wako busy sana, watakuwa wako occupied, kwa sababu kama ulivyoona ratiba ya Harmonize bwana, tokea arudi tu kutoka Marekani amekuja na upepo, yani shows zimekuwa ni nyingi, amekuwa yuko busy, mambo ni mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya daily kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa mfano nikianza kupigia ratiba kwanza ya show ambazo zilizopita, kwa mfano hivi karibuni tu alivyotua alipata ubalozi, then akaenda kufanya show kule Arusha, show ambayo ilikuwa ni amealikwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu katika show ya wiki ya ilikuwa ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo ilifanyika Arusha kwa kimkoa wa kwa mkoa ulifanyika mkoani Arusha kwa hapa Bongo Tanzania. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile baada tu ya kumaliza show ile ilibidi kulikuwa kuna show nyingine ambayo alifanya pale pale Dar es Salaam. Kuna mmoja kati ya kumbi fulani hivi za burudani inafahamika kwa jina la Mansion. Lakini pia vile vile baada ya hapo akachomoka kwenda Dubai haraka sana, ambapo kule alikuwa katika tamasha la One Africa Music Festival, ambapo pia huko alivyomaliza tamasha hilo alikutana na mpenzi wake Brianna, and then ndo akarudi hapa Tanzania na tukamwona Brianna akiwa ame touchdown Dar es Salaam Tanzania kwa mara ya kwanza, ambapo hata alivyoshuka tu Harmonize hakupoteza muda. Hakupoteza muda wala hakuzungumza hata na waandishi wa habari, ilibidi aondoke moja kwa moja Mtwara moja kwa moja, ambapo kulikuwa kuna show ile ya Ibra ya Homecoming ambayo ilifanyika kule Mtwara. Baada ya kumaliza show ile akarudi Dar es Salaam akakaa kama siku mbili hivi au tatu, kwa kuna matamasha mawili ambayo alialikwa Harmonize yote. Kulikuwa kuna tamasha ambalo liliandaliwa na TVE pamoja na EFM Tanzania ambayo linafahamika kwa jina la Koma Concert, ambapo pia tamasha hilo pia ukiachana tamasha hilo Harmonize pia alialikwa tena katika tamasha lingine ambalo linafahamika kwa jina la Bata la Da ambalo lilikuwa limeandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akishirikiana na Clouds Media Group, yani Clouds TV pamoja na Clouds FM, ambapo Harmonize aliattend matamasha hayo yote, japokuwa alikuwa yote katika usiku mmoja, lakini aliattend yote. And then baada ya hapo mpaka sasa hivi yuko Zanzibar kwa ajili ya ku have fun. Sasa baada ya hapo ni kwamba kuna bata nyingine, yani kuna show nyingine ambayo Harmonize anatakiwa afanye ambayo inaitwa Freshers. Hii inaitwa Freshers Bash Bata Vimbwetani ambayo itafanyika pale Posta, viwanja vya Posta Ground pale Kijitonyama, ambapo hii hapa bwana kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 kuanzia saa 12 jioni mpaka nyakati za usiku kabisa, yani nadhani itaisha saa 6 kama sikosei, ambayo hii bwana itafanyika mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 pale Dar es Salaam. Kiingilio ndo hicho 10,000. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile ambapo hiyo issue bwana hata yeye mwenyewe pia Harmonize ameizungumzia, yani ameipromote kupitia ukurasa wake wa Instagram, maana zimebakia siku chache tu kwa ajili ya hiyo show ya pale Dar es Salaam Vimbwetani. Na nadhani kwamba tokea Harmonize atoke Marekani, ukiachana ile show ambayo aliifanya katika kumbi ya ambayo inafahamika kwa jina la Mansion, hii ndio itakuwa show ya kwanza kabisa ambayo atafanya uwanjani, ambayo itakuwa ni pale Posta, viwanja vya Posta, yani pale Kijitonyama Dar es Salaam, kwa ajili ya wanachuo ambao ndo wanaingia sasa muhula wa kwanza nadhani kama sikosei, yani lile container jipya, basi ndo of course wanafanyiwa party kimkoa, yani pale Dar es Salaam, ambayo ndio inaitwa Freshers Bata Vimbwetani. So hiyo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 12, yani kesho kutwa hapo ndio show hiyo ita take place, na tutakujulisha kwa kila kitu ambacho kitakuwa kina happen hapo katika hiyo show ya Harmonize.
Yo, Dar es Salaam, this is Konde Boy. December is crazy, man. I just want to tell you that I'm going to be live. Viwanja vya Posta, Kijitonyama. So tell your friends to pull up. Tarehe 10 December, I'm going to be there with the whole fucking gang shit. So pull up. Don't miss this out. It's going to be crazy, man. December, baby. December, we outside.
Yeah, so Harmonize bwana alitoa hiyo update kipindi yupo kule Zanzibar kuhusiana na hiyo show ya pale Vimbwetani, yani inaitwa hiyo show ambayo itafanyika hivi karibuni tu.
Yo.
This time around itakuwepo pale Posta, viwanja vya Posta, namaanisha pale Kijitonyama pale. So ukiachana na hiyo bwana, ni kwamba pia vile vile bwana kuna show nyingine tena Harmonize pia akimaliza hiyo show inatakiwa tena tarehe hiyo ilikuwa ni tarehe 8, lakini tarehe 12, yani siku kama 4 hivi mbele, ana show nyingine ambayo hii bwana ni kule Kenya, Naivasha. Hili ni tamasha linafahamika kwa jina la Afro Vasha, ambapo Harmonize atakuwepo live pia kule Kenya. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ratiba yake bwana ni show back to back, yani hakuna kupoteza muda, hakuna kuzubaa zubaa. Kwa hiyo kutakuwepo pia kuna show, ataenda kufanya show tena Kenya mnamo tarehe 12 kule Naivasha. Na hiyo pia mwenyewe pia alipromote, unaweza ukamsikia hapa.
Hey, what's up, Kenya? Hey, what's up, Kenya 254? This is Konde Boy. I can't wait to see everybody tarehe 12 Naivasha, Afro Vasha. Don't miss out. Go get
Yeah, so hicho ndo kitu pia ambacho amekizungumzia pia Harmonize. Amesema mambo vipi beautiful people, let's meet up in Naivasha on 12th December in Kenya for the biggest Afro Vasha Festival. Ticket amewapa pale watu sehemu za kupata tiketi na vitu vingine kama hivyo. Lakini akimaliza show hiyo sasa ya Naivasha ambayo itafanyika mnamo tarehe 12 mwezi huu hapa Disemba, Harmonize bwana ana show tena nyingine ambapo hii bwana tunafahamu kabisa kwamba pale anapokuwepo Ibra, Harmonize huwaga anakuja kufanya kama surprise kumsupport Ibra na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kama hii kitu tulishakiona hata kule Mtwara. So the same thing applies pia, ni kwamba Ibra bwana atakuwepo tena Shinyanga. Ibra live in Shinyanga ambayo hii yeye itafanyika mnamo tarehe 17, itakuwa ni siku ya Ijumaa, yani Friday tarehe 17 Disemba hii hapa, ambapo na yenyewe pia kiingilio kitakuwa ni 10,000 kama kawaida, pesa za Kitanzania, ambapo yeye mwenyewe Ibra ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika kabisa pale hello Shinyanga, ameandika pale hello Shinyanga, kisha akaweka hiyo posters ambazo zinaonyesha kwamba atakuwepo pale Shinyanga kwa kiingilio cha shilingi 10,000 na location na kila kitu ameandika. So Ibra mwenyewe amejulisha mashabiki zake kwa kuandika kwamba hello Shinyanga, ninayo furaha kuwajulisha wanangu wote wa Shy Town, tunakutana level 1 pub Shy tarehe 17 Disemba 2021 kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu mlangoni. Oya Shy Town, waambie wenzako Chinga atakiwasha tarehe 17 Disemba. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini pia vile vile bwana Rayvanny naye pia amejibu, amejibu tunaweza kusema hivyo, na yeye pia bwana atakuwa na show Arusha, yeye itakuwa ni tarehe 18 Disemba mwaka huu, yeye inaitwa Funga Mwaka. Show hiyo bwana ataongozana na watu kibao kina Dulla Makabila, Young Lunya, Gigy Money, Stamina na Dogo Janja. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen bwana. Nitaka nikutajie kwanza, nikupe tu ratiba ambayo inavyozidi kuendelea, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana ratiba yake iko very tight, yani show ni nyingi sana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na wewe labda una uwezo wa kuhudhuria show ipi katika hizi ambazo nimezizungumza. Tuwekee maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia vile vile ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ili unapata notification on time. That's it, your boy is out.